Serikali imeanzisha mchakato wa kuwahamasisha na kuwalipa fidia wakazi wa eneo la Kanana, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, kutoa nafasi kwa kampuni ya sukari ya Kiscol kwa shughuli ya kupanda miwa kwenye ardhi hiyo ya ekari 5,000. Nick Gitonga aliandaa taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wakazi wa Kanana hapa Lungalunga wanapinga vikali zoezi la serikali kuu la kuwahamisha na kuwapatia fidia, wakidai kuwa hawajahusishwa kikamilifu. Uhamisho huo unajiri kutoa nafasi kwa kampuni ya usagaji sukari ya Kiscol kupanda miwa katika ardhi zao.
Hapo nitakapokupelekwa nitakwenda fanya nini? Kiasi nilicho nacho na umri ndio nao.
Mtu amekuja anasema wewe utaondoka na ni vile nitafikiria mimi, nitakupa shilingi 2, ni shilingi ni ile nitakayoamua.
Wakazi hao sasa wanashikilia kutobanduka katika ardhi ya babu zao yenye zaidi ya ekari 5,000.
Hatutaki wala hatutotaka. Na kama wao hawatutambui sisi kama ni wakazi, tuna haki kama watu wengineo, basi waje watuue, tupe kabisa, wachukue ardhi ikiwa haina hata mtu hata mmoja.
Wenyeji wakitoa madai ya kutamausha kuwa waliarifiwa kulipwa fidia kupitia M-Pesa na kutakiwa kuondoka eneo hilo mara moja.
Ukisikiliza huko kulipwa, ambiwa utoe simu yako, alafu utarushiwa umo umo.
Wenyeji hawa wakitaja kupewa vitisho na kulazimishwa kuhama eneo hilo bila kujuzwa kiwango atakacholipwa kama fidia.
Tunarashimishwa. Hii tunarashimishwa. Kama mimi nilitishiwa, hii kazi singeifanya kama sikutishiwa.
Sisi hatutatoka hata siku moja, waje na tingatinga, waje na mabunduki watuue.
Hata hivyo, serikali kuu kupitia naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo la Lungalunga Josephat Biwott ameshikilia kuwa ardhi hiyo ni ya serikali na kwamba zoezi la uhamisho wa wakazi wa Kanana litaendelea.
Hiyo shamba ni ya Kiscol, around 5,000 and something acres, walipewa kitambo. Valuation inaendelea, yeah, so they are valuing ile property yao so that they can be compensated. Wanapelekwa Kidimu kwa government land. So we want to assist those who are squatting there and the squatters who are in that Kiscol land, tukutanishe wote, alafu wabebe titles waishi vizuri.
Umiliki wa ardhi umesalia kuwa donda ndugu katika ukanda wa Pwani, huku wenyeji wakilaumu serikali pakubwa kwa kushindwa kuwatafutia suluhu la kudumu. Nick Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kanana, kaunti ya Kwale.